Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea tena katika Qissatul Miraj, sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi wa Rajab ambao ni katika miezi mitukufu ambayo ameitaja Allah subhanahu wa taala. Sasa katika msafara leo tunakwenda mahali ambapo amepasema kwamba wawajada rihan tayyiba, Mtume katika kwenda kwake akakuta harufu nzuri. Wakati akiwa na Jibril alayhi salam, akiwa mtume kwenye kipando cha mnyama wa Burak, mnyama ambaye kwamba aitwa Burak. Katika kusafiri kwao akakuta sehemu, mtume akakuta sehemu ina harufu nzuri, anga lile pale nanukia vizuri. Faqala ya Jibril, akasema we Jibril, ma hadhihi raiha, ni nini hii? Hii harufu nzuri ni kitu gani hiki? Qala hadha raihatu mashitatu binti Firaun, akasema hii harufu hii ni ya yule msusi au mtanaji anayetana kumtana yule binti wa Firauna au anayemsuka yule binti wa Firauna, wa auladaha, na watoto wake. Bainama hiya tamshutu, kati ya kwamba yule binti alikuwa anamtana nywele binti wa Firaun, idhi sakata almushtu, ghafla ikaanguka ile chanuo. Huyu Firauna huyu alikuwa na binti yake na amemuwekea msusi maalumu na anayetengeneza nywele za binti wa Firauna. Sasa msusi yule alipokuwa anamsuka au alikuwa anatengeneza nywele zake vizuri, ghafla idhi sakata almushtu, ghafla ikaanguka ile chanuo. Faqalat, yule binti akasema, bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia huyo Firauna. Faqalat ibnatu Firaun, akasema yule binti wa Firaun, awalaka rabbun ghaira abi, hivi wewe una mola mwingine asiyekuwa yani baba yangu? Kwa sababu anaitakidi kwa wakati ule Firauna ndiyo Mungu. Sasa ule msusi wakati chanuo imeanguka akasema bismillahi taisa Firauna, kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firauna. Binti yule akamwambia, kwani wewe una Mungu mwingine asiyekuwa huyu baba? Faqalat naam, akasema ndiyo. Haya, qalati afa ukhbiru bidhalika abi, je, nimpe habari hiyo naolizungumza wewe baba yangu mzee Firauna, nimweleze huyu Mungu, nimwambie kwamba kuna mtu anadai huku kwamba eti wewe sio Mungu? Qalat naam, yule binti akasema ndiyo. Basi fa akhbaratuhu, yule binti akampa habari Firauna kwamba kuna mtu huku anadai wewe si Mungu. Fadaaha, Firauna akamuita yule binti, yule mwanamke, faqala awalaka rabbun ghairi, hivi wewe una Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Qalat naam, yule mwanamke akasema ndiyo. Rabbi wa rabbuka Allah, bwana wangu na bwana wako wewe Firauna, sote Mungu wetu ni Allah. Wakana lilmar'ati ibnani, yule mwanamke wakati ule ana watoto wawili, wa zauju na mume. Basi fa arsala ilaihim, akapeleka ujumbe Firauna kuwapelekea ujumbe wale, akawaita kwamba hebu njoni, kuna tukio huku.
Farawada almar'ata wa zawjaha an yarjia an dinihima, akawataka Firauni, akawataka, akawarairai, akawaparai rawada, akawataka wale, akawashawishi yule mwanamke na mumewe, an yarjia an dinihima, warudi kwenye dini yao. Faabaya, wakakataa. Faqala inni qatilukuma, Firauni akasema basi adhabu yenu mimi nitakuwa ni mwenye kuwaua mimi. Qalat ihsana minka ilaina, akamwambia basi vizuri, hakuna vibaya kama unaamua kutuua, lakini tufanyie hisani sisi. In qataltana, pindi utakuwa ukituua, antajalana fi baitin wahidi, kama utaua sasa, tunataka tukupe sharti, kama wataka utuue basi ukituua tuweke kwenye kabri moja. Basi qala dhalika bima laka alaina min alhaqi faamara bibakratin min nuhas fauhmiyat thumma amara biha. Anasema basi baada ya pale huyu Firauna akaamrisha sasa bibakrati min nuhas. Bakrati min nuhas ni alqidra, chungu kikubwa wasia kilichokipana, kwa maana akaamrisha msufuria mkubwa min nuhasin wa shaba fa uhmiyat, likakolezwa likakolezwa kwa mafuta fa uhmiyat bizaitin, likakolezwa kwa mafuta, likajazwa mafuta, likachochewa kuni, mafuta yakachemka barabara kama yataka kuwekea chipsi au kukaanga vitu fulani kama vile nyama na nini. Basi ndiyo kisha akaamrisha waingie mule ndani, aingie yule mwanamke, hiya wa auladaha, yeye na watoto wake. Faalqau wahidan wahida, wakaingia mule au faulqu wahidan wahida, wakatupwa humo wahidan wahida, mmoja mmoja, hata balaghu asghara, mpaka wakafika kwenye ule mtoto mdogo radhii, mwenye kunyonya fihim, katika wao. Faqala ya umma, yule mtoto akasema, mama yangu, qii, ingia, wala tataqaasi, wala usichelewe, ai la tataakhari, usichelewe, fa innaki ala alhaqi, kwa sababu wewe uko juu ya haki. Basi akaingia ule mama katika sufuria lile pale. Ndio wanasema sasa, watakalama fil mahdi arba, wamezungumza katika utoto hapa duniani watoto waliozungumza. Hii ni faida mustakila. Sasa anasema huyu msanifu kwamba wamezungumza hapa duniani wakiwa wachanga, watoto waliozungumza wakiwa wachanga, hawajafika nyumri za kusema arbaatun ni wanne. Watakallama fil mahdi arba, wamezungumza wakiwa katika utoto wanne, wa hum sighar, na hali ya kuwa ni watoto wadogo. Kwanza ni hadha, huu mtoto huyu ambaye kwamba tumemzungumzia hapa, washahidi Yusuf, na ule mtoto aliyetoa ushahidi juu ya Yusuf, wa sahibi Juraij, na yule sahibu Juraij ambaye kisa chake ni maarufu, wa Isa ibn Maryam, na Isa ibn Maryam. Hawa ndio kwamba wamezungumza wakiwa ni watoto wadogo. Qila kana umruhu sab'ata ashhuri, pameambiwa kwamba mtoto huyu alikuwa umri wake ni miezi 7 tu. Haya, kwa hiyo hao ndio watoto wanne ambao kwamba wamezungumza wakiwa watoto wachanga. Riwaya nyingine zinasema kwamba watoto wale waliozungumza wakiwa ni wachanga walikuwa ni 7. Kwa hiyo Inaendelea, anasema thumma ata ala qaumin turdakhu ruusuhum, kisha wakaenda juu ya watu, wakawapitia watu ambao turudhakhu ruusuhum, vinapondwa pondwa vichwa vyao. Kulama ruwikhat adati kama kanat, kila vinapopondwa vichwa vile vinarudi kama vilivyokuwa. Katika msafara huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita mahali akakuta kuna mtu au kuna watu wanapondwa vichwa kwa nyundo kubwa, nyundo ambayo hapa duniani haijapatikana ukubwa wake. Haya, kila wanapopondwa vichwa vile basi vinarudi kama vilivyokuwa. Wala yuftaru anhum, hawaachiliwi wao, hawapewi aftaimu min dhalika, katika hilo shay'un, kitu chochote. Faqala ya Jibril, Mtume akamwambia ya Jibril, man haulai, ewe Jibril, kina nani hawa? Qala haulai alladhina tatathaqalu ruusuhum ani salati, akasema hawa ni wale ambao vichwa vyao vinakuwa vizito kuepukana na swala. Kwa hiyo watu ambao kwamba hawaswali, jumla ya adhabu zao ambao watakwenda kuzipata ni kupondwa vichwa vyao, kwa sababu vichwa vyao vimekuwa vizito katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqaa wa ala adbarihim riqaa, kisha akawakuta watu Mtume saa salam mbele yao wana vipande, wamevaa vijiguo vidogo vya stiri tu upande huu wa mbele na huku nyuma vya stiri tupu tu ya nyuma, vijiguo vidogo. Yusrahuna kama tusrahu libil, wanatolewa kama vile wanavyotolewa ngamia kwenda malishoni. Walghanamu, na mbuzi. Wayakuluna waria, na watu hawa wanakula miti ya miba. Wazakum, na miti ya mizakum ambayo kwamba ni miti michungu sana. Haya, wanakula miti ya miba, wazakum, na miti ya mizakum ambayo kwamba ni michungu mno. Waradfu jahannam, na makaa ai jamru, wanakula yale makaa ya jahannam, wa hijarataha, na mawe yake. Faqala man haula ya Jibril, akasema nkina nani hawa ya Jibril? Faqala haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, akasema Jibril, hawa ni wale ambao walikuwa hawatekelezi zaka za mali zao. Wama dhalamahumullahu shay'a, na Mwenyezi Mungu hajadhulumu kitu hawa, kwa sababu hivyo walivyoadhibiwa ndivyo walivyokuwa wanastahiki. Wanakula mpaka mali ambazo kwamba sio haki yao. Kwa hiyo hapo tuishie, tutakuja kuendelea katika darsa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.